Haleluya. Kama kuna mic nyingine hapo. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa pamoja nasi hadi siku ya leo na wakati huu tunapoenda kuanza juma letu la AMR, kwa pamoja nasi ukatuongoze katika jina la Yesu, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaifa masaan.
Masala na biheri wali ali ashukuru.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikupenda kukaribisha sana katika juma hili ambalo ni juma tamu sana. Hello.
Yes.
Mwalimu wangu, unaongeleaje juma hili?
Naam mwalimu. Naam, ni juma ambalo ni zuri sana la kujifunza habari za vikwazo, jinsi gani tunapitia vikwazo sisi wenyewe vya kuwafikia Waislamu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vikwazo vya utume kwa Waislamu. Haleluya.
Amen.
Juma letu lina moto nasema vikwazo vya utume kwa watu gani?
Kwa Waislamu.
Kwa Waislamu. Nipende kukaribisha sana wewe ambaye pengine unakutana vikwazo mbalimbali vya utume kwa ndugu zetu hao Waislamu. Na natamani tufanye kitu kimoja. Natamani kwamba kuanzia kesho kila mtu aweze kuja na karatasi au notepad, sehemu ya kuandika kwa ajili ya kuweza kufanikisha huu ujumbe uweze kuwa msaada kwetu. Si unasemaje mwalimu?
Ni kweli kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nakukaribisha sana. Unajua mwalimu wangu,
Ndio.
nilipokuwa tafakari hizi habari za juma hili nikakumbuka jambo moja.
Ndio. Ndio.
Unajua katika kile kitabu cha Mathayo 28 mstari kuanzia 18 hadi 20, tusome hapo.
Ndio.
Tusome hapo.
Ni Mathayo 28.
Ndiyo, Mathayo 28 mstari wa 18 hadi 20. Kuna jambo analisema hapo.
Jambo hili linasema kwamba Mathayo 28 anasema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Ndiyo. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikakumbuka jambo moja hapo. Mataifa yote, mataifa yote.
Yote.
Yaani nikisikia hilo neno linanibariki sana na nafarijika sana, kwa sababu najua kwamba kila mtu ambaye nakutana naye katika ulimwengu huu nimeambiwa kwamba niweze kumfundisha tena nimbatize kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini unajua nini mwalimu wangu?
Ndio mwalimu.
Nilipokuwa natafakari habari za kuanzia namna gani ambavyo injili ilizuka baada ya Roho Mtakatifu kuwa amekuja juu ya mitume, wakaanza kusambaza injili kwa kasi.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli walifikia mataifa yote, walipiga kule Asia ndogo, Ulaya, walipiga sehemu nyingi sana.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini kuna jambo moja,
Ndio.
bado kuna vikwazo walikuwa wanakutana navyo vingi sana, vikwazo vya utawala pengine wa Kirumi,
Walikutana navyo.
akina Kaisari Nero, akina Kaisari Domitian walikutana vikwazo vingi sana. Hawa walikuwa ni Wakristo wenzao Warumi, lakini walikutana vikwazo vingi sana. Lakini unajua hata baada ya kanisa la Wasabato sasa kuanza 1863 pale ambapo rasmi kabisa kanisa iliweza kuanza la Wasabato, ambapo kuna mfumo uliwekwa pale.
Ndio. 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 Ndio.
Nakumbuka kwamba kulikuwa na washiriki 3,500 peke yake, peke yake 3,500 peke yake, washiriki wa kanisa la Waadventista Sabato walioanza.
3,500.
Kipindi hicho kulikuwa hakuna ma unions, hakuna ma conferences, hakuna ma divisions. Umeona?
Ndio.
Ikaanza hapo, washiriki hao wachache sana, na ikaanzia pale Marekani. Na unajua nilipokuwa na tafakari nikaona kwamba kulikuwa na utawala mmoja tu wa GC, lakini baada ya kufika 1474 Mishonari wa kwanza akaanza kutembea, akatoka pale Marekani, anaitwa J.N.
Ndio. Moja tu.
Andrews. Sawa?
Hebu nirudie jina hilo.
J.N. Andrews. Mishonari wa kwanza kutoka pale Marekani kusambaza sasa injili kutoka kule Marekani, Battle Creek pale, akaipeleka sehemu zingine. Kuanzia hapo injili ikaanza kutoka Marekani, injili kwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Na ilipofika 1901 hapo ndipo ambapo karibia ulimwengu wote ukawa umeweza kufikiwa na injili ya Wasabato sehemu nyingi sana za ulimwengu.
Na moja.
Lakini nakumbuka hapa Tanzania injili ya Sabato ilifika mwaka gani? Eti 1900 na ngapi? Karibu 1902. Kwa hiyo mwaka 1923 hapo ikafika hapa Tanganyika, ikafika Tanganyika. Haleluya. Kwa hiyo na hapo injili ikaanza kusambaa hapa Tanzania.
Amen.
Tanganyika kipindi kile na Tanzania kwa kipindi cha sasa hivi. Na unajua nini?
Ndio.
Nilikuwa najaribu kufuatilia, kuna kamusi moja ya Wakristo au encyclopedia inaitwa ya Wakristo, ilikuwa inaeleza habari za dini duniani.
Yes. Dini zote.
Dini zote, dini zote, dini zote, dini zote.
Ndio.
Na nikashangaa wakasema kwamba kuna dini takriban 10,000.
10,000
Sasa nikafikiria, mimi hapa nafahamu dini mbili. Nafahamu Kristo, nafahamu Uislamu.
na Uislamu
Sasa dini zingine hizo ndo zipi? Nikagundua kwamba kumbe dunia ni kubwa sana.
ni kubwa.
Dini 10,000. Yaani kama Uislamu ni dini mojawapo, kumbe Uislamu ni dini ya kwanza, Ukristo ya pili, na zingine 9,000 mia ngapi?
Ndio.
990 na ngapi? 98 zinabaki hapo. Sasa na nilipojaribu kufuatilia vizuri nikagundua kwamba katika dini ya Ukristo sasa, kati ya dini 10,000 kuna madhehebu 33,000.
33,000 katika dini ya Ukristo peke yake.
Dini ya Ukristo kuna madhehebu 33,000 na moja wapo ilikuwa ni dhehebu letu.
33
Sasa nikatafakari kwamba kuna kazi kubwa sana tumepewa, na somo hili limekuja linasema kwamba
ni la Waadventista wa Sabato. Vikwazo
kukabiliana na vikwazo vya utume kwa Waislamu, ikiwa ni dini mojawapo.
kwa Waislamu.
Mwalimu wangu, wengi sana tumekuwa tukitembea tulikuwa tunaogopa sana Uislamu.
Ndio mwalimu.
Wakati fulani hata mimi siku ya kwanza na approach Muislamu nakutana naye hivi,
Ndio.
nilitaka kukimbia. Sasa kama wewe unasemaje kuhusu hilo?
Hata mimi kwa kweli niliogopa sana, na nilipowafikia wakasema tu kwa sababu wewe ni mtumishi, ilikuwa ni UDOM West Social, maeneo ya social.
Ndio. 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 Ndio.
Wakasema kwa sababu tuwe mtumishi tunakuheshimu, ila angekuwa mwingine
Ndio. Ndio.
tungekufanyia kitu kibaya, ila kwa sababu ya heshima zako tunakuomba tu uondoke.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa na mtazamo kwamba ni watu ambao kwa kweli hata sitamani kuwaona kabisa, hata kuwahubiria.
Somo la leo linasemaje mwalimu wangu?
Kukabiliana na vikwazo vya utume kwa Waislamu.
Na somo la leo linasema kwamba vikwazo vya nini?
Vya utume.
Hasa vya ndani. Sawa?
Ndio.
Vya ndani. Kuna sababu za ndani na sababu za nje. Sawa? Sababu za ndani na sababu za nje. Siku ya leo tunaangalia kukabiliana na vikwazo vya ndani. Haleluya. Kukabiliana na vikwazo vya nini? Vya ndani.
Vya ndani.
Hivi ni vipi sasa? Mwalimu wangu.
Ndio.
Hivi vikwazo vya ndani vipi? Kuna vikwazo vya ndani na vya nje. Hivi vya ndani ndio vipi hivi?
Unajua, katika kutafakari vikwazo vya ndani ni lazima tugundue kwamba unajua sisi ambao tunaamini tuna mtazamo, asilimia kubwa ya waumini wetu kwanza hatuelewi dini ya Uislamu na Waislamu wenyewe hatuwaelewi.
Ndio. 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 Ndio.
Inaweza ikawa ni sababu kubwa au ni kikwazo kikubwa kabisa cha ndani cha kutowaelewa Waislamu na dini ya Uislamu yenyewe.
Ndio. Ndio. Kwa kweli tumekuwa tukisikia kwamba Waislamu ni watu fulani hivi kama wakali, watu fulani hivi ambao wametengwa, ambao kwa kweli hawataki wachangamane na sisi. Tumekuwa tukiogopa sana. Nafikiri hata sisi hapa kuna wengi sana tukiona Muislamu tunaogopa, si ndio? Nipate mtu mmoja ambaye anakumbuka siku ambayo alikutana Muislamu akamuuliza habari za Yesu akashindwa kujibu. Kuna mtu kama huyo?
Au alikutana na challenge au changamoto yoyote.
Ndio, challenge yoyote hivi ambayo aliona kwamba ni ngumu sana kwake. Kuna mtu kama huyo? Karibu. Karibu tuambie kidogo
Karibu kabisa mbele hapa.
Ndio. Kwa dakika moja na nusu hivi utuambie ulivyokutana ulifanyaje? Ilikuwa kuwaje?
Asilimia kubwa, yani bahati nzuri yeye alikuwa anapenda kujifunza.
Ndio.
Alikuwa anapenda kujifunza kuhusiana na Kristo, japo alikuwa amini kama Kristo ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Ndio ilikuwa changamoto kubwa. Alikuwa yupo tayari kujifunza, ila jinsi sasa ya kuanza kumfundisha ilikuwa kazi, maana anakutafutia tu.
Ndio.
Kuna baadhi ya mafungu, mfano kuna mafungu yanasema na Kristo mtu huyu alikuwa sijui nini.
Ndio.
Akishaona tu baadhi ya mafungu kama hayo, yani hata umwambieje, anakuambia tayari Kristo ni mtu, sio mwana wa Mungu.
Mtu kama alikuwa mtu. Ndio. Asante sana.
Alafu na kwa asilimia kubwa wengi ambao nishajaribu hawapendi kabisa hata kuanza kuongelea masuala ya Kristo.
Ndio. Okay.
Maana yani.
Asante sana. Tumeshakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tupo kwenye semina za kuwafikia Waislamu. Haleluya.
Amina.
Tupo kwenye semina za namna gani ya kuwafikia ndugu zetu Waislamu. Na nikwambia tu mwalimu wangu kwamba katika kitabu ambacho kinaaminiwa sana na dini hii ya Kiislamu ni Quran tukufu au msahafu.
Ndiyo mwalimu. Ndiyo. Ndiyo. Qur'an tukufu. Safi.
Wakati ambapo ndugu zetu wanasema kwamba ndio hata mwanamke kushika huu msahafu ni shida sana.
Unashika kwa heshima kidogo, maana wakikuona. Ndiyo.
Mwanamke wa Kiislamu wako wanauheshimu sana, na wako unashikwa wakisha uwezo kwa wamejitakasa, wamenoa mikono yao vizuri, wamejitakasa, wanashika huu msahafu Quran tukufu. Lakini nikashangaza kitu kimoja
Ndiyo.
katika ile sura ya 3 katika Quran tukufu, au tunasema Al-Imran, ile kifungu cha 113 kinataja habari za Waadventista wa Sabato.
Ndiyo. Ndiyo.
Nikashangaa, kumbe Quran tukufu inataja habari za Waadventista wa Sabato. Hebu tusome hapo mwalimu.
Umesema 110 na ngapi?
113.
Hey, tuone Qur'an tukufu inasema nini?
Ndio. Ndio.
Anasema wote hawawi sawa sawa.
Ndio. Ndio.
Miongoni mwa watu
Ndio. Miongoni mwa watu wa kitabu,
wa kitabu wamo watu waliosimama
wapo watu waliosimama,
sawa sawa, wanasoma aya za Mwenyezi Mungu
Ndio. Wanasoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku, wanasujudu, wana kitabu.
nyakati za usiku na pia wanasujudu.
Kwa hiyo kusema wana kitabu ni maandiko matakatifu Biblia, na wanasujudu kupiga magoti. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuendelee.
Ndio.
Tuendelee kusoma hapo, tuendelee hapo hapo.
Anasema hivi, wanamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho,
Ndio. Ndio. Na siku ya mwisho, na Mwenyezi Mungu, na siku ya mwisho, yani siku zile za mwisho kwamba Yesu atarudi, siku ya mwisho au siku ya kiyama kwa Waislamu.
na wanaamrisha mema na wanakataza maovu na wanayafanya haraka katika mambo ya heri, na hao ndio miongoni mwao mwa watenda mema.
Wanaamrisha mema. Ndio. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Ni baadhi ya sifa ya kanisa la Waadventista wa Sabato zimetajwa katika Qur'ani tukufu. Wana kitabu wa Kristo hao, lakini ambao wanatenda mema. Nikashangaa sana. Lakini pia nikashangaa kwamba katika Qur'ani tukufu imeweza vizuri Yesu au Nabii Isa.
Ndio. Ndio.
Imeweza vizuri katika hiyo sura tu ya Al-Imran, katika hiyo ule mstari wa 44 imeeleza jambo fulani hapo.
Sura ya 44.
Ndio. 44.
44 anasema mwandishi,
Ndio, anasema anamuelezea Nabii Isa vizuri sana alipopatikana. Hebu tusome hapo.
anasema maneno ya Mwenyezi Mungu yanasema, hizi ni habari za ghaibu tunazokufunulia, nawe hukuwa nao walipokuwa wakitupa kalamu zao, nani kati yao atamleta Mariam?
Ndio. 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 Ndio.
Na hakuwa nao walipokuwa wakishindana.
Ndio. Ndio.
Na pale malaika waliposema, ewe Mariam, hakika Mwenyezi Mungu anakubashiria mtoto kwa neno litokalo kwake, jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam.
Malaika waliposema, ewe Mariam. Ndio. Mwenyezi Mungu anakubashiria mtoto ambaye ni utabiri wa nani? Wa kuja kuzaliwa kwa Nabii Isa ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Hebu tumalizie hapo.
Ndio anaendelea kusema, Qur'an tukufu inasema mwenye heshima katika dunia na ahera,
Ndio. Hebu tuishie hapo. Mwenye katika dunia.
heshima na ahera.
Sasa hapo ahera, anaposema ahera anamaanisha kuzimu, kwenye mauti. Maana yake ni kwamba ana nini?
Ana heshima, anavunja mauti. Ameshinda nini? Anashinda kifo huyo ambaye atakuja, Nabii Isa.
Anaendelea kusema hivi, na miongoni mwa
Ndio.
waliowekewa karibu kwa Mwenyezi Mungu.
Okay, tuishie hapo. Hizo ni sifa za Nabii Isa mwana wa Mariam. Amewekewa heshima, ana heshima. Kwa hiyo hizi ni habari za namna gani ambavyo Qur'an tukufu inamuelezea Yesu, lakini pia inavyowataja hawa Waadventista wa Sabato. Lakini pia mwalimu wangu,
Ndio mwalimu.
kuna kitu cha kwanza umekitaja hapo ambacho huwaga ni kikwazo cha ndani sana kwa sisi wenyewe.
Ndio.
Mojawapo ni kutokuwaelewa Waislamu vizuri.
Kutokuelewa Waislamu vizuri.
Yaani hatuelewi vizuri. Na ngoja nikwambie jambo moja. Mojawapo ya kanuni ya uinjilisti ni hii. Unapoenda kumhubiria mtu, nafikiri wainjilisti tunaelewana, si ndio? Wale ambao tunashuhudia. Unapoenda kumshuhudia mtu, lazima kwanza umfahamu mawazo yake mwalimu.
Ndio.
Mawazo yake.
Lazima yafahamu mawazo yake.
Anaamini nini? Si ndio?
Ndio.
Anaamini nini?
Nini?
Ndipo uweze kumfikia. Kama huwezi ukamuelewa kwamba anaamini nini, basi huwezi kumfikia. Na mara nyingi sana kweli sisi wa Sabato tumekuwa tukishindwa sana kuelewa kwamba wanaamini nini hawa Waislamu.
Ndio.
Na wakati fulani tumeshindwa, kwa hiyo tumeogopa sana. Umeona?
Tumeogopa mno.
Tumeogopa kwa sababu hatujui wanaamini nini. Jambo la kwanza ni kujua wanachokiamini. Haleluya. Ni kujua hao Waislamu wanachokiamini.
Kiamini.
Kwa mfano kama ndio.
Mwalimu, ndio. Ninapenda kukuuliza, je, Biblia Takatifu, kitabu cha waumini wa Kristo, kinazungumzia swala hili la kuwajua kwanza?
Ndio. Kitabu cha Matendo ya Mitume tunampata mtu mmoja anaitwa Paulo.
Ndio.
Haleluya. Ni kama ukawa unaandika hivi vifungu, lakini pengine baada hapo kuna somo litatumwa, nafikiri mambo yatakuwa vizuri. Katika ile sura ya 17, hebu tufungue hapo na mstari wa 23, inaeleza habari namna gani ambavyo tunaweza tukaelewa kwanza watu wote ambao tunawashuhudia wakiwemo hawa Waislamu. Tusome hapo mwalimu wangu.
Mwalimu, neno la Mungu linasema hivi, Matendo ya Mitume 17:23 anasema hivi, kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuiona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana.
Ndio. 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 Ndio.
Basi mimi nawahubirini habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua.
Tuishie hapo mwalimu. Nikuulize swali mwalimu.
Ndio.
Maana ni kwamba amepita amefika hapa wapi hapa? Athene.
Athene, Athene.
Amefika hapa Athene.
Yes.
Amekuta kuna ibada za sanamu.
Ndio.
Na amefika pale hekaluni pale amesimama. Naona walikuwa ni watu wa falsafa, watu wasomi.
Wasomi.
Akasema nimepita nimeona. Kinamaanisha nini hicho mwalimu wangu?
Akasema nimepita nikaona.
Nikaona. Ndio.
Sasa kumbe alianza kwanza kujifunza kile wanachokiamini ili kusudi, yani alijifunza kile wanachokiamini.
Ndio.
Yani alipita akaangalia, kwa sababu alisoma vitu akaona kimeandikwa, aliwachunguza kwanza
Ndio. Ndio. Kwa alipofika pale akasema kama nyie mnamwabudu Mungu asiyejulikana, basi mimi nawaletea habari za nani?
zake yeye ambaye mnamwabudu,
Ni kana kwamba kusema hivi, unakutana na Muislamu unamwambia kwamba nimepita katika Qur'an tukufu imesema neno la Mwenyezi Mungu limjia Mariam na kusema kwamba utapata mtoto ambaye ni Masihi. Huyo Masihi kazi yake ni zipi? Tunaanza hapo. Masihi kazi yake ni zipi? Na tukilinganisha na yule mtu wao yule ambaye ni nani?
ndio ambaye ni Muhammad.
Tunamlinganisha sasa. Tunachukua Nabii Isa ambaye ni Masihi, tunamlinganisha na Mtume Muhammad. Kwa tunaanza hapa, tunaanza kwanza na vitu ambavyo wanavifahamu, tunavifahamu vote. Alafu baadaye tunakuja kwa vitu vingine ambavyo wenyewe hawavifahamu.
Ndio,
Na kwa kweli nikagundua kwamba hata katika Qur'an tukufu imeweza kuandika kwamba watuulize habari za Mwenyezi Mungu.
ndio, ndio. Watuulize
Katika ile sura ya 16 katika Qur'ani na ule mstari wa 43 kuna maana hapo anayasema. Mwalimu wangu tusomee hapo.
16:43, twende pamoja sasa.
Ndio. Ndio.
Unajua tukienda pamoja inakuwa ni vizuri.
Ndio. Ya, ni vizuri pia ukawa unaandika hapo.
Yes, nadhani kama wanaweza kunukuu kidogo, ni 16 Al-Nahl ni 16.
Inaitwa Anahin. Anahin ni 10 na ya 43 sasa.
Kwa hiyo tunakwenda kuisoma 43.
Ndio.
Quran tukufu inatuambia kwamba kama umeshafika 43 anasema maneno haya, nasi hatukuwatuma kabla yako ila watu waume tuliowapa wahi, basi waulizeni wenye ukumbusho kama nyinyi hamjui.
Ndio. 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 Ehe. Ndio. Waulizeni wenye kumbusho. Kwa maana nyingine, wenye kumbukumbu. Kwa maana nyingine ni maandiko ya Agano la Kale. Qur'an inasema hivyo. Hao wenye kumbukumbu ni watu gani hao mwalimu?
Hawa watu wenye kumbukumbu ni katika Torati ya Musa,
Waandika. Ndio. Ya. Na katika pia katika ile sura ya 5 na mstari wa 83 ameelezea vizuri hao watu.
ndio
Hebu tusome hapo.
ni
Sura ya 5 na mstari wa 83 ameelezea vizuri hao watu.
5:83. Hebu Al Maida tuwasome sasa hapa.
Katika ile sura ya Al Maida. Ya. Ndio. Ameeleza vizuri kwamba hao watu tutakaowauliza ni akina nani? Wameelezwa vizuri hao. Tusome pamoja.
Anasema hivi, na wanaposikia yaliyoteremshwa kwa mtume, utaona macho yao yanachururika machozi kwa sababu ya haki walioitambua.
Ndio. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Ndio.
Wanasema, Mola wetu tumeamini, basi tuandike pamoja na wanaoshuhudia.
Ehe. Ndio. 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 Ndio.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umesoma 83.
Ndio.
Soma 82.
82 anasema, hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wote kwa Waislamu ni Mayahudi
Ndio. Ehe. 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 Walio maadui zaidi ni Mayahudi.
zaidi, ni Mayahudi na washirikina.
Na washirikina.
Na utawakuta walio karibu mno kwa mapenzi ni wale wanaosema sisi ni Manasara.
Maana sababu tulia hapo kidogo. Biblia imesema kwamba maadui, sio Biblia, Qur'an tukufu. Maadui wa Waislamu ni Mayahudi pamoja na no
Manasara ni washirikina.
washirikina. Hao ndio maadui. Lakini Manasara ndio wako karibu sana, ni marafiki wa Waislamu. Manasara ni Wakristo. Haleluya.
Ndio,
Kwa hiyo tupo marafiki sana Waislamu. Haleluya.
ndio.
Kwa hiyo tunahitaji kuelewa vizuri namna gani ya kuweza kuwatambua hawa Waislamu. Na una jambo hapo mwalimu?
Mwalimu, unajua sisi ni wengine ni Waadventista wa Sabato walioko hapa wanaamini katika pia roho ya unabii.
Ndio. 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 Ndio.
Hebu tuone Christian Service kile kitabu kinasemaje.
Ndio. Karibu usome mwalimu wangu.
Christian Service ukurasa wa 83 kinasema, ujumbe wa kiungu na wa kibinadamu huungana katika kazi ya kuokoa roho.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mungu amefanya sehemu yake, anatazamia kuwa watu wake wafanye sehemu yao kutoa mwangaza wa kweli kwa mataifa yote.
Ndio. Okay.
Nani atajiunga na Kristo Bwana katika ushirika huu? Kumbe sehemu ya Mungu ipo, lakini na sehemu ya binadamu ipo.
Ndio.
Kwa nini somo hili limekuwa ni muhimu? Kuna sehemu ya binadamu ambayo sisi ni kuwajua wao wanaamini nini.
Ndio. Ndio.
Ndio, na ndio maana tunajifunza kama Paulo alivyokuwa anajifunza, na ndio maana tunasoma maandiko yao ambayo yanaweza akatusaidia ili kusudi jina la Mungu litukuzwe.
Ndio.
Nikuulize, labda kuna kikwazo kingine ambacho kinazuia ili cha Waislamu na miongoni mwetu?
Ndio. Na Wakristo. Ya kikwazo cha pili na cha mwisho, cha pili na cha mwisho. Leo tunaongelea sehemu ya kwanza, vikwazo vya ndani. Na tuna sababu mbili. Na sababu hii ya pili ni baadhi ya washiriki kuwa na mitazamo hasi kwa Waislamu. Na hii inatokana na nini mwalimu? Kwa sababu hatujaelewa vizuri namna gani wanavyogawanyika hao Waislamu.
Ndio,
Na kuna makundi matano ya Waislamu. Yaani tukiona Waislamu hapa wanapita pita, kuna makundi yao matano yamegawanyika humo ndani.
ndio.
Na mwalimu, kundi la kwanza ni lipi?
Kundi la kwanza ni Waislamu ambao wana imani kali.
Wana imani kali.
Ndio,
Na hawa ni wale wasomi wale.
ni wasomi
Unakuta ni wasomi wamesoma, wana elimu kubwa, na sana sana hawa wanapatikana katika nchi za magharibi.
kama Ethiopia pia
Ndio, no, kule magharibi. Na tukisema magharibi ni kama kwenda Nigeria, si ndio?
magharibi,
Nchi za magharibi kule wanapatikana. Unakuta sana sana hawa ni wasomi na wanapenda sana kujitenga. Bwana Yesu asifiwe. Wanapenda sana kujitenga na watu wengine. Hii ni kundi la kwanza ambalo kwa kweli wenyewe wana misimamo mikali sana.
na wanazama katika Qur'ani sana na mambo ya Kiislamu.
Wanazama sana. Kwao ukikutana nao lazima ujue namna gani ya kuwaendea, kwa sababu pia ni wasomi. Lakini pia kuna kundi la pili mwalimu. Ni kundi gani hilo?
Ndio kundi la pili tunakuta tunaangalia Waislamu wenye mitazamo ya kidunia pia, na hawa ni Ni wasomi wa hali ya juu sana, lakini angalia hawa, wao ni rahisi kuwafikia.
Oh. Ndio. Ndio.
Kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu wamechanganya mitazamo, kwamba wamesoma lakini wanajaribu kujiuliza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hawa watu wenye mitazamo ya wameunganika na dunia, wanachukua maarifa fulani, kwa hiyo ni rahisi kuwaendea sana hawa.
Ndio.
Labda kundi jingine mwalimu.
Wengine ni ambao wana imani kali sana, na hao mara nyingi mwalimu, kuna sehemu wapo, kwa mfano kama kule Somalia kuna wale watu kama Al-Shabaab,
Ndiyo mwalimu. Al-Shabaab, Islamic State.
ndio Islamic State. Hao wana imani kali sana, na hao mara nyingi ni wanaharakati wa dini, yaani wenyewe hawatetei mambo ya kidini kabisa kwamba eti hawezi kuyaishi, lakini ni wanaharakati, wanapigania dini yao. Hao wana imani kali sana. Kwa hiyo kama ukiona hao usidhani kwamba imani ya Kiislamu iko hivyo, la, hii ni grupu mojawapo la Waislamu. Kuna kundi lingine mwalimu, la nne.
Ndiyo, ni Waislamu ambao wanachanganya dini na mambo ya kidunia, au folk Muslim.
Okay, tamaduni.
Ndio wanachanganya sana, yaani tamaduni zao zinachanganya na dini pamoja na utamaduni.
Okay, ndio. Na mara nyingi hao mwalimu, nielekeze vizuri tuelewe hawa.
Ndio
Hawa ni ambao ni Waislamu wazuri, wanaswali swala tano vizuri na wanaamini kila kitu katika Uislamu, lakini bado wana matendo ya kidunia mwalimu.
wana matendo ya kidunia.
Wana matendo ya kidunia, yaani ni Waislamu kwa jina.
Leo tungekuwa kwa Wasabato, tungekuwa tumesema kwa Wasabato tungesemaje?
Ndio. Tukisema kwamba ni Wasabato kwa nini? Kwa jina. Hao ni ambao wanakuja kila siku kanisani, wanasali kila siku, maombi wapo, lakini matendo yao ni ya kidunia. Kwa hiyo wapo Waislamu ambao pia na wenyewe matendo yao ni ya kidunia. Kwa mfano, nafikiri mnafahamu Waislamu wengi sana ambao ni rafiki zenu, lakini wapo ambao hata hawahudhurii swala zile tano, si ni kweli? Yaani hawahudhurii zile swala tano, hawahudhurii, yaani kwanza asubuhi hawahudhurii, hata mifungo hawamo. Unashangaa sasa Muislamu gani huyu? Ni wale ambao wapo katika kundi hili wanachanganya dini na tamaduni. Bwana Yesu asifiwe.
Na mwalimu, tukimalizia na kundi la mwisho ni Waislamu wenye msimamo ya kati.
La mwisho. Ndio.
Yaani hao ukiwaalika hata kula chakula pamoja nao ni vuguvugu, yaani wako vuguvugu, ndio unakula nao ukiwaalika kusikiliza, yaani wako vizuri.
Vuguvugu, yani wapo vuguvugu, hawana misimamo. Ndio.
Na sijajua kwa mtu, unajua hili somo tungeliweka katika mtazamo wa chuo ingekuwa vizuri, kwa sababu ya muda na tunaendelea kuendelea, tutakuja tuwaulize sasa tunapoishi katika room zetu kule tunaishi nao kivipi?
Ndio. Ndio. Yaani vuguvugu hawa, kwa mfano tolee mfano. Kwa mfano tukiwalika hapa kuja katika ibada, marafiki zetu Waislamu watakuja. Watakuja tu, hata kama ni kupiga magoti watapiga magoti, kila kitu watafanya, kufumba macho watafumba. Ila sasa wale ambao tumepitia wale wenye imani kali wale, kufumba wafumbi, ukienda kuwashuhudia wanasema lo, mimi sifumbi macho, kwa sababu sheria zetu haziamini hivyo.
Ndio. Na nadhani mwalimu, kwa sababu tutakuwa tumeendelea, leo tu ilikuwa ni utangulizi wa kuona changamoto au vikwazo vya kuwakabili hawa wa ndugu zetu vya ndani tu, na tumehitimisha kabisa kwa kusema kwamba kumbe tu ni mitazamo iliyoko kwa sisi wa Sabato wanatukasa, ni mitazamo iliyopotoka.
Ndio mwalimu. Ndio. Ndio, na tunamaliza somo letu. Vya ndani lakini. Ndio. Ndio. Ndio.
Hatuwezi, tumewaogopa Waislamu kuwafikia.
Ndio. Ndio.
Nadhani juma hili litakuwa la baraka sana tukaenda kuchunguza, lakini tutawaombea, tutaomba pia leo.
Ndio. Ya tutaomba, lakini natamani maliza jambo hili.
Ndio.
Kwanza napenda sana kujifunza na watu hawa. Na unajua tukifika hasa kuna baadhi ya mada, kwa mfano kama habari za mada ya uungu wa Yesu.
Ndio.
Tukijifunza pale, kwa kweli kukutana na mtu ambaye kwa kweli yeye hana msimamo mkali, mnajifunza vizuri, mnafungua Torati, mnafungua Injili, lakini pia mnafungua na Qur'an tukufu.
Ndio.
Na ukijifunza na Muislamu, tumia vitabu vinne. Katika Qur'an tukufu imetaja vitabu vinne. Cha kwanza inasema kwamba tunaamini vitabu vinne. Cha kwanza ni Torati kwa mkono wa Bwana Musa na Haruni, imeteremshwa kwa mkono wa Musa na Haruni. Cha pili ni Zaburi kwa mkono wa Daudi. Cha tatu ni Injili kwa mkono wa nani? Nabii Isa mwana wa Mariam.
Mwalimu, nikaguswa na kitu kimoja.
Ndio.
Unajua kuna nyakati zingine tunaweza tukafundishana hivi, lakini kumbe Waislamu ingekuwa vizuri pia kuwafanyia ukarimu zaidi kwa sisi sote.
Ndio. Ndio.
Ukarimu.
Ndio.
Ninapoongea hivyo namaanisha kwamba matendo yetu yawavute.
Amen.
Umeona pale ambapo anakupiga shavu fulani, ugeuzie na la kushoto.
Ndio. Ndio.
Utaushinda wema kwa nini? Utaushinda ubaya kwa nini?
Kwa wema.
Ndiyo concept ya Waislamu ya kushinda. Nadhani Hilo tutoke nalo. Tunaweza tusitoke na mambo mengi, lakini tutoke na hili.
Amina.
Mwalimu, tutoke na sisi kuwa nuru kwao.
Amina. Kwa mwalimu, ndio.
Kama ni discussion, unajua ingawa tutaendelea kwenye discussion yangu mimi.
Ndio.
Jamani, tulikuwa tunaomba kila discussion na nilikuwa mwenyekiti wa discussion.
Amina.
Muislamu tunamwambia omba, anaomba.
Anaomba.
Ametoka pale anasema kwa kweli nilianza kujifunza naye.
Amina.
Kwa hiyo tufanye hivyo wote, itakuwa ni jambo la kupendeza.
Bwana Yesu asifiwe. Ya, tuende kumaliza na maombi. Haleluya. Tupate watu wangapi mwalimu wa kutuombea?
Wawili wanatosha sana.
Tupate watu wawili wa kutuombea.
Mwalimu anatosha sana.
Ndio. Tupate watu wawili. Na wenyewe kina nani?
Na tukiwa tunasimama sasa wote.
Wajitolee. Ya, tusimame na wajitolee basi. Ya, wa pili wapi? Tumpatie mambo ya kuombea. Jamani. Basi wa kwanza, ombea Mungu atuondolee vikwazo vya ndani, yaani kutoona hitaji la kujifunza kujua Uislamu. Maana ni kwamba atuondolee, atupatie hamu ya kujifunza zaidi kuhusiana na habari za Uislamu. Tutatusaidia hapo madamu. Hapa kaka atasema ombea Mungu atuondolee roho kuwatazama Uislamu kwa taswira hasi, hivyo kujenga hofu na kuvunja daraja ya mahusiano nao, hivyo kuzuia kazi ya Injili. Kwa hiyo hapa tunaombea vitu viwili. Cha kwanza ni kuombea Mungu atupatie uwezo wa kuweza kujifunza zaidi kuhusu Uislamu ili kujua namna gani ya kuwafikia. Lakini huyo hapa ataombea namna gani ya Mungu aweze kutuondolea hofu na atuondolee ule tunajua vitu ambavyo ni negative kwa Uislamu, atuondolee hiyo hali kusudi tuweze kuwafikia katika kazi ya Injili. Haleluya. Basi tutapiga magoti na tutaomba na watu hao wawili.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu mwema kwa ajili ya uaminifu wako na nafasi ya pekee ambayo umetupatia. Wakati mwingine hata hatukustahili, lakini kwa ajili ya neema yako na baraka zako umetuwezesha kufika mahali hapa kwa ajili ya ibada. Tunasema asante.
Amen.
Lakini pia tunakushukuru kwa ajili ya juma zuri ambalo umeweza kutupatia, juma la AMR. Tunatambua kwamba yapo mambo mengi ambayo umetuandalia na mazuri, kwa sababu umetuita kwa ajili ya kazi yako. Hivyo Kristo, na sisi kwa moyo wote tumejitoa kwa ajili ya kuweza kusikiliza leo maagizo yako ili tuweze kuingia kazini kwa ajili ya kuitenda kazi yako kwa ajili ya ndugu zetu na rafiki zetu Waislamu.
Amina.
Lakini tunapitia kikwazo sisi kama Wakristo, ni namna gani tunaweza kuwafikia ndugu zetu, rafiki zetu Waislamu. Hivyo Kristo, tunakusihi kupitia haya masomo, fungua nia zetu, fungua mioyo yetu, tuweze kuwa tayari kuona ni wapi ambapo tunaweza kuanzia ili kuweza kuzungumza na ndugu zetu.
Amen.
Tunahitaji elimu kubwa, tunahitaji muda wa kutosha, tunahitaji kujua mambo mengi na mazuri zaidi ambayo yatatufanya sisi kuweza kushirikiana pamoja na wenzetu, kuweza kuambia ukweli ambao wakati mwingine hawawezi kupata sehemu yoyote isipokuwa ndani ya kanisa lako. Tupatie mioyo ambayo itakuwa tayari kuifanya kazi yako. Fungua akili zetu, fungua nafsi zetu, tuwe tayari kwa ajili ya kujitoa, kuweza kujifunza na kuweza kuwa tayari kuipeleka kazi yako kwa watu wako.
Amen.
Zaidi tubariki na kutuongoza, ukatuondolee hofu na uoga, kwa sababu tunatambua ya kwamba Waislamu tumewatambua kwa mitazamo yao mbalimbali. Wapo ambao wenye mitazamo mikali, lakini wapo ambao ni wapole na wasikivu, na watu wengine wa namna mbalimbali. Lakini tunaamini ya kwamba kwa jambo lolote ambalo umeliamua kwa ajili ya kazi yako, hakuna linaloshindikana.
Amen.
Endelea kutubariki na kutuongoza sawasawa na mapenzi yako. Lakini zaidi na wakabidhi hata wahudumu hawa, wamebeba nyadhifa kubwa, wamebeba nafasi kubwa ambayo wakati mwingine kwa nguvu zao hawawezi peke yao, kwa sababu yapo maneno magumu ambayo wakati mwingine hamna budi kuyatamka na kuyaongea ili watu wengine waweze kuokolewa. Endelea kuwafungua na kuweka mioyo yao na kuitakasa pale ambapo wanakuwa wakiongea ukweli, wanapokuwa wakitufundisha, tuweze kuwaelewa sawasawa na mapenzi yako na tukauone uso wako na ukweli wako ukapate kufahamika kwa watu wako.
Kristo, amina.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe sana. Sifa, heshima na utukufu vikurudia katika kiti chako cha enzi. Tunakushukuru kwa sababu umetufundisha jioni ya leo somo zuri la kuweza kuwafikia wenzetu, marafiki zetu Waislamu. Tumegundua kwamba kumbe tatizo lipo kwetu pia, lakini pia kwa upande mwingine lipo katika upande wao. Tumekuwa na mitazamo hasi dhidi ya wenzetu, tusaidie kuiondoa hiyo, kwa sababu kazi hii ni ya kwako. Tunaamini kwamba umetutangulia. Ondoa hofu, ondoa woga na wasiwasi, tusaidie kuweza kuwafikia marafiki zetu Waislamu. Baba mbinguni, umetukumbusha wito wetu katika ile Mathayo 28:19 na 20, umetufundisha kwamba tuwaendee mataifa yote na kuwafanya kuwa wanafunzi. Tusaidie kila wakati kukumbuka wito huu na kuufanyia kazi. Kila siku tuwavute hata kwa matendo yetu, watu wanapokuwa wakitutazama wakakuona wewe Baba mbinguni. Tusaidie kufanya hivyo, na usiku huu tujikabidhi mkononi mwako, tuwapelekea katika vitanda vyetu, lakini wengine pia kujisomea. Endelea pamoja nasi, tusaidie ndani ya juma hili tukapate kuwa na ujuzi mwingi kabisa kuweza kuwafikia marafiki zetu hawa. Asante kwa sababu umeanza kufanya hivyo, tunaomba na kuamini kupitia jina la Yesu Kristo, amen.
Bwana aweze kuwabariki na natamani wakaribishe kila siku kuanzia saa 2:30 hadi saa 3 kamili. Kuanzia kesho, hebu anza kuja na kibuku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Anania Paul, mwenzangu anaitwa Doto Filipo, tutakuwa pamoja katika juma hili la AMR. Bwana aweze kuwabariki.
Na msamahani sana kwa sababu muda ni dakika 9 sasa, lakini tutajitahidi sana kwa neema ya Kristo kuzingatia muda. Nadhani mwalimu tumelielewa hili. Yes, barikiwa sana.